Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ni siku njema na ya baraka. Imempendeza Mungu tena siku ya leo tuweko madhabahuni pake, na ninakusihi sana uwe tayari kujifunza neno la Mungu sawa sawa na vile ambavyo Mungu ameendelea kusema na maisha yetu, nasi tutauona ukuu na uweza wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla hatujaanza somo letu leo, ninaomba tuombe, alafu tutaendelea. Tuombe. Bwana Yesu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Asante kwa maana umetupa neema ya kuweko madhabahuni pako. Asante kwa ajili ya neema na ukuu wako ambao Bwana umeachiliwa kwetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tumekuja kwenye nyumba yako, tunayo matarajio. Hatujaja mahali hapa kutazama unyasi ukitikiswa na upepo. Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kusikia neno lako na kujengwa kwa jina la Yesu. Baba, kila mmoja mmoja kwa kadri alivyonavyo na matarajio yake, Bwana ukamguse. Aliyekuja imani kwako ana mahitaji ya kuponywa, akaondoke akiwa ameponywa. Aliyekuja na kiu na njaa ya neno lako, Bwana, aondoke njaa yake ikiwa imekamilishwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaalika uwepo wako Bwana, ninaalika nguvu zako zikatembee na kugusa maisha ya watu. Ninatangaza na kutamka uweza na nguvu za Roho Mtakatifu zikatuhudumie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi mkaribishe jirani yako darasani, na leo tutakuwa na somo letu zuri sana kuhusu matarajio. Tutajifunza kwa kina kuhusu matarajio. Kichwa cha somo kama unaandika, andika nguvu ya matarajio. Nguvu ya matarajio. Tunaposema matarajio kwa lugha ya wenzetu wanaita expectations. Expectations. Power of expectations. Matarajio ni imani kubwa kuhusu jambo fulani kutokea. Imani kubwa kuhusu jambo fulani kutokea. Ukifuatilia kwenye kamusi utaona jambo hili linaitwa a strong belief that something will happen or be the case. Kuwa matarajio ni imani kubwa kuwa jambo fulani litatokea au litakuwa vile ambavyo umeamini litakuwa. Kwa kila mmoja, kwanza kabla hatujaanza kuyatazama maandiko, tunapaswa kujua kila unapokuja nyumbani kwa Bwana, kila unapoendea sehemu ambapo watu wamekusanyika kwa ajili ya kumtumikia au kumwabudu Mungu, unapaswa kuwa na matarajio. Unapaswa kuwa na matarajio. Yaani moyo wako unapokuwa umekuja hemani kwa Bwana, unakuwa umejazwa na kitu fulani unakitarajia kuwa nikitoka hapa nikaenda kanisani, nahitaji kurudi nikiwa nimekutana na Bwana. Kama shauku yako ni kukutana na Bwana, hakika utaondoka mahali hapa ukiwa umekutana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapaswa kabisa, kadri unapotoka nyumbani unajiandaa kabisa, moyo wako unakuwa na kitu unachokitarajia, na hauwezi ukapata kitu chochote kutoka kwa Bwana kama utakuwa hauwezi kufanyaje? Kutarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Matarajio ni sawa na mama mjamzito. Mama mjamzito tutamuona kuwa anatarajia kupokea mtoto, hajamuona bado, lakini kwa sababu ndani yake ana matarajio kuwa nitapata mtoto, anaanza kununua hata nguo za yule mtoto hata kabla hajazaliwa. Kwa nini? Kwa sababu anajua kuwa mimi siku moja baada ya miezi 9 nitaupata mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hemani kwa Bwana au nyumbani kwa Bwana, mahali ambapo watakatifu wa Bwana wanakusanyika, unapaswa kuja ukiwa na matarajio.
Bwana atakugusa maisha yako, Bwana atazungumza na wewe, Bwana atakuhudumia kwa kadri ya matarajio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitakachoamua Mungu akuhudumie mpaka wapi, kitakachoamua Mungu akusaidie mpaka kiwango gani, ni ile shauku ya ndani, matarajio yako. Unatarajia nini? Ukija kanisani wewe unatarajia nini? Mwingine anakuja kanisani anasema wale watu wanaimba vizuri. Yaani anakuja kanisani kuja kushangaa watu wanavyoimba vizuri. Hata yeye mwenyewe sio kuwa ana, yani unajua unakimbilia vitu ambavyo havikuhusu bwana. Sisi kanisani tunakuja kumwabudu Mungu. Kama tunakuja kumwabudu Mungu, ina maana tunamsifu nani jamani? Sasa wewe unakuwa ni nani unapokuja kutoka nyumbani kuja kutaka kwaya wakubariki wewe kama nani? Wakati na wewe ni chombo cha sifa, unapaswa kuja kanisani ukiwa na matarajio kuwa mimi ninaenda kumpa sifa za moyo wangu Mungu wangu, ninaenda kuhudumia, ninaenda kutoa yani ile karama ambayo Bwana ameweka ndani yangu. Mungu yeye hajali mambo ya voko, hajali mambo sijui ya key, hajali ya nini. Au mambo ya kwaya utakuta kwenye ufundi huko. Lakini wewe ukija nyumbani kwa Bwana, tarajia kwa mimi leo ninaenda nyumbani kwa Bwana kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa ajili ya kusema Bwana anaponisaidia, kwa ajili ya kurudisha shukrani kwa Mungu wangu. Utakapokuwa kuja kwa moyo wa namna hiyo nyumbani kwa Bwana, utaona mambo yako kwa namna ya tofauti sana. Yaani wewe hautajali nani yupo kanisani, nani hayupo, kwa sababu wewe umekuja kanisani, kwa sababu wewe upo kanisani, utarudi ukiwa umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndo nguvu ya matarajio ambayo tunapaswa kuwa nayo. Unadhani nini kinakuamsha asubuhi wewe unayefanya kazi, sijui umeajiriwa, sijui umefanya nini? Nini kinachokuamsha asubuhi kwenda kazini? Unaipenda sana kazi? Unatarajia mwisho wa mwezi kuna kitu kitaingia kwenye akaunti yangu. Kama sitaamka asubuhi sitakwenda, kile kitu ninachokitarajia hawataweka. Kwa sababu gani? Unajua kuna kitu kinakuja. Unaona? Kwa Mungu naye anaheshimu hizo kanuni. Kwa kama wewe umekuja kanisani unajua iko nguvu ya Mungu itanihudumia. Haijalishi wewe sijui ukoje, sijui umefanya nini. Wewe ukifika kanisani, ukifika mahali pa uwepo wa Bwana, si tu kanisani, hata huko nyumbani kwako, ukiwa na kitu na kitarajia kwa Bwana atanihudumia kwa namna hii, ukaenda mbele ya Mungu kwa namna hiyo, Bwana atakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka utengeneze hiyo hali. Mungu anataka utengeneze matarajio. Bila kuwa na matarajio yoyote, ina maana huhitaji chochote. Mwingine anasema mbona kwani Mungu anioni? Mimi ni mtumishi wake, kwani anioni? Anioni kuwa nateseka. Mungu huoni mtoto wangu kuwa ananisumbua. Mungu haoni, anaona ndio, lakini unatarajia nini? Unatarajia nini kuhusu maisha yako ya uchumi? Unatarajia kitu gani? Mtu mwenye matarajio, nimesema ni kama mama mwenye mimba. Hata kama haionekani, utaanza kumuona anapita tu mahali, anasema nataka limao. Jamani, limao watu sasa anataka kula limao. Kwa nini? Ana matarajio kwa kuna kitu ndani huku kinahitajika ili limao likafanyaje? Likakichachue. Unaona jamani? Kwa lazima na sisi tuishi kwa namna hiyo, tuanze kuwa na matarajio kwa tunapoenda nyumbani kwa Bwana. Usikubali kuja bure na kuondoka bure. Yaani hapo ibada itakuwa mzigo. Utakuwa huoni hata umuhimu wa kumwabudu Mungu, utakuwa huoni umuhimu wa kumuomba Mungu, kwa sababu unaenda mbele zake bila matarajio. Anasema katika Waebrania 11:6, anasema anayemwendea Mungu kwanza inabidi aamini kwamba nani? Mungu yupo. Na kwa nini akiamini hivyo amwendee Mungu kwa namna gani? Anasema amwendee hivyo na akijua kabisa wazi kuwa anawapa thawabu wale wanaomtegemea. Sasa kuna thawabu bwana. Kumbe kuna kama ile mwisho wa mwezi kuna uhakika fulani Mungu anao. Kwa ina maana unapomjia Mungu, mjie kwa uhakika huo, kwa Mungu ni mwaminifu, anatoa thawabu kwa watu wake. Kwa sije tu kusema nitamuona mchungaji Katana leo yupo, nitamuona na Pastor Kaiza leo yupo, tutaenda tutaimba, tutaondoka. No, tarajia kuwa na kitu moyoni kusema hiki ninakitarajia. Ninakitarajia nikakutane na Mungu wangu. Hawa sio mabosi zako, hawa sio nao wamekuja kwa Mungu wao. Ila sisi wametutengenezea mazingira ya kukutana pamoja kwa ajili ya fanyaje? Ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe utapata unachokitaka. Kama utakuja tu mchungaji akuone, utakuwa haja yako imeisha, mchungaji atakuwa amekuona, imeishia hapo. Lakini ukitarajia kwa Mungu anayemkutana na mchungaji pale kanisani anabadilisha maisha yake, na mimi ninamtaka nikienda kanisani nikutane naye. Ukiwa na shauku ya namna hiyo, hakuna kitu kitakuzuia wewe kuona nguvu za Mungu zikikusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes, kuna msemo mmoja mzuri unasema expectations is the mother of manifestation. Anasema Bishop Oyedepo jambo kama hilo, kuwa matarajio ndiyo mama wa kuona yale yanayotokea. Kwa lazima ili uone matarajio, lazima uone mambo yanazaliwa kwenye maisha yako, lazima uwe na mambo unayoyatarajia. Tusome kitabu cha Warumi 4. Tusome kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 18 hadi 22. Warumi 4, kitabu cha Warumi sura ya 4 na mstari wa 18 hata 22. Ninasoma neno la Mungu linasema, naye aliamini kwa kutarajia. Naye aliamini kwa kutarajia. Nasoma hapo, unasisitiza kwa kutarajia. Aliamini kwa kutarajia. Anaendelea, yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyosemwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hata na hali ya utasa wa tumbo la Sara, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Kwa hiyo alihesabiwa kwake kuwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, tunamuona Ibrahim katika umri wa miaka 100 bado anaendelea kulishikilia neno la Bwana. Tunaona analishikilia namna gani? Ana miaka 100, umri wake wenyewe anaona umemtupa mkono. Sio wa kwake tu, anaona ni babu wa hivyo. Yaani sasa si unaona sasa hivi tu tufanye kwa mfano tu sasa hivi babu wa miaka 100, alafu hana mtoto na mke wake ana miaka 90, hana mtoto, lakini anasema neno la Mungu aliniambia uzao wangu utakuwa mwingi kama nyota. Utamwambia nini mtu huyo? Yaani utamwambia nini mtu kama sio tena amechanganyikiwa. Lakini kwa sababu amebeba ile kitu, ana matarajio kwa Mungu atafanya, haijalishi itachukua muda gani, haijalishi imekuwaje, haijalishi situation, haijalishi hali ya saizi ikoje, lakini kwa sababu Mungu amesema kwenye neno lake na ni mwaminifu. Mungu huwa akisema amesema. Simika nawe hapo hapo kwa Mungu alichosema amesema itakuwa hivi. Kwa sababu umeona hivyo, unakuwa na matarajio ndani yako. Matarajio yanatokana na wewe unavyouandaa moyo wako. Tutajuaje kuwa wewe unatarajia kuwa na gari? Yaani tutajuaje tu kuwa wewe unatarajia kuwa kanisa la mega church? Tutaonaje? Matarajio yanaonekana. Wewe unasema unatarajia kuwa na gari na unakuja hapa unamuomba Mungu, mimi nitakuwa na gari, lakini huna hata driving license. Wakikupa gari ili hapo utawezaje kuendesha? Kwa matarajio yako kumbe ni ya uongo. Unachoomba humaanishi. Kama mimi ninamaanisha, naanza kuchukua hatua kuelekea kwa kile ambacho ninakitarajia. Mimi natarajia siku moja kuwa na labda mwanasiasa, au natarajia siku moja kuwa kiongozi wa taifa hili. Unaanza kuangalia mifumo ya kuingia kwenye uongozi ikoje. Unakiwa uwe mwanachama kwa katiba ya sasa hivi, hauwezi ukagombea kwa ukiwa mgombea binafsi, huwezi. Kwa lazima niwe na chama. Unaanza kwenda wapi wanakosajili vyama? Kuna ofisi za vyama mbalimbali. Unaenda chama unachokitaka, unajisajili pale kwa bwana na mimi ni mwanachama. Unaanza kutafuta harakati za kufanya mpaka unakuja kufika hapo ndo utakapokuja kuona kwa wewe ndani yako na matarajio. Wewe unataka gari, hata nyumbani kwako barabara haipitishi gari, na umekaa tu unaanza si Mungu tu atanipa. Utapaki wapi? Ili tuone angalau, chukua hatua, anza kutengeneza mazingira, kutengeneza hata barabara. Watu wajue kwa gari itaingia, itapita hapa. Hata watu wakikuona, yani ukiacha kutarajia, ukiacha kuwa na matarajio yaliyo hai, hakuna kitakachobadilika. Yaani hiyo hauhitaji nabii wa kukuambia, niko hapa nakuambia kuwa kama hauna matarajio, hakuna jambo lolote litakalotokea kwenye maisha yako. Yaani usitarajie kupata kitu chochote kutoka kwa Mungu. Kwa sababu gani hautarajii chochote? Mungu anakupa nini sasa? Mungu anakuja kugusa yale matarajio. Mungu anakuja kukuwezesha kuyakamilisha yale matarajio. Matarajio yako ni kama mimba.
Inakuwa inasubiri tu siku ya kuzaliwa sasa mtoto atokee. Lakini kama huna matarajio, Mungu atafanya kutoka wapi? Shughulisha akili yako, ukikaa anza kutafakari maisha yako. Mimi maisha yangu haya yatakuwa hivi siku zote. Mimi sio siku zote nitakuwa maskini. Nafanya nini? Nakaa chini naanza kujipanga, naweka mikakati. Sio nakuja baadaye huna hata nidhamu ya fedha. Unakuta umepaa haya, unaamini kwa utajiri ni kuwa na hela. Wakakupa wangapi wanaobeti wale wanapata mahela mengi, yanaenda wapi? Sio unakuta alikuwa hana mipango yoyote na fedha, baadaye amebeti amepata milioni 200. Haya, baada ya kupata milioni 200 anaitumia tu vyovyote. Anaanza kuwaza hapo hapo ndo anashtuka sasa. Hey. Wamesema biashara ya nguo ukichukua Kariakoo, mabero sijui nini na nini, kuna mitumba ya grade A, ukianza kuuza unatoboa. Anasema ngoja biashara ya mafuta ndio inaolipa sana. Unaona kwa nini? Kwa sababu alikuwa hajui hiyo pesa kama inakuja. Yaani ni zari, amekutana tu na zari, yani kwa hela nao ukikutana nao kwa namna hiyo lazima ikukimbie. Hela inahitaji watu wenye mikakati bwana. Wewe una mikakati yoyote unakuta umeipata inaondoka, inaenda kwa inawafuata wale ambao wameipangia, wameiweka vizuri. Wewe hujui hata unatumia shilingi ngapi kwa mwezi, unataka mabilioni. Hujui hata unatumia sijui hauwezi ukamonitor hata matumizi yako ya wiki. Haujui. Alafu unasema mimi Mungu tu atanibariki, siku moja nakuwa mtu mkuu. Mpaka utakapobadilika, kuna hatua ambazo unapaswa kuzichukua wewe. Kuna mtumishi nilikuwa namsikiliza, anakuambia Mungu alipokuwa anafanya uumbaji, alikuwa anaishia B. Anasema let it be light. Let it be, yani be, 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 be. Unataka uponyaji, anasema be healed. Alafu kuna upande wa pili anasema come. Come ni vitendo, unapaswa kwanza kuja sasa, ili baadaye be na come wakionana you become. You see? Kwa baada ya hapo vikionana be na come, una become kile kitu. Kwa sasa you want to be a mega church, yes, we agree with you. So kama unataka hivyo, anza kuja, kwa sababu Mungu amesema be, amesema neno lake na maana liko wazi, utakuwa. Sasa anza kuja ili neema ya mega church inapokuja kwako inakukuta pap, you become a mega church. Sio kitu cha kusema ulilala uliamka hapo unajikuta ni mega church. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusidharau hatua zetu ndogo tunazokuwa nazo. Hatua zetu tunazokuwa nazo ndo zinazoonyesha imani yetu. Sijui upande huu mnanisikia vizuri? Yeah, kwa hatua zetu ni za maana. Imani yoyote isipokuwa na matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema wewe unayo imani, lakini tunasema tuonyeshe matendo ya imani, huna. Imani yako haifaidii. Imani yako inakuwa haina maana. Imani yoyote inabebwa na matendo nyuma yake. Kuna vitu unatenda. Kwa hiyo nimemwamini Mungu, ananiinua kwenye mambo yangu ya uchumi. Nini nifanye? Naanza kuweka bajeti zangu, naanza kuona mawazo yangu, napataje fursa zingine za uchumi, naongezaje kipato changu, napataje maarifa. Unajua muda mwingine hata kuongeza maarifa ni hatua. Kwa sababu huwezi ukafanya kitu ambacho hukijui. Kuongeza maarifa hiyo ni hatua ya imani, kumeamini Mungu anakokupeleka. Jifunze kwa watu walio pale, kwa sababu unapotaka kwenda kuna watu wengine walishafika hapo. Jifunze, kaa chini, jifunze. Hapo tutatambua kuwa kuna kitu umebeba moyoni mwako na unakitarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani sana unielewe hili somo. Kama utanielewa hili somo, maisha yako ya kumtumikia Mungu yatabadilika sana sana kwa kiwango ambacho utajikuta mwenyewe unashangaa. Watu wasiotarajia chochote kutoka kwa Mungu hawafanyi chochote, wanakuwa wako tu kama hawapo. Unajua, ukianza kulisoma neno la Mungu, yaani ukikaa tu ukaanza kulisoma neno la Mungu, neno la Mungu kuna ahadi za Mungu ni tamu ajabu. Yaani ukisoma humu neno la Mungu, Bwana anasema Bwana ni mchungaji wangu. Yaani unakuta mpaka moyo unaguswa sasa, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya majani mabichi hunilaza. Maana maneno yaliyo matamu. Lakini baada ya kuyapokea hayo maneno matamu, wewe baada ya hapo unachukua hatua gani? Kuona yale umeamua ili Bwana awe mchungaji wako, usipungukiwe na kitu, hatua gani unazozichukua? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kuwa tamu haitoshi. Unapokuja kanisani tunajua kuna kitu unatarajia, tutaanza kukuona una bidii. Mwanafunzi anayekuja kwa mfano, ukienda darasani Wewe ni mwalimu, ukaenda tu darasani ukakuta wanafunzi wamekaa na wanaambia hao ndio kidato cha 4 wanatarajia kufanya mtihani. Umeingia, bwana, leo tutajifunza sijui biolojia, sijui nini na nini. Umeanza kufundisha, wote wametia mikono wanakusikiliza mwalimu mpaka unamaliza, hakuna anaye take note, hakuna anayefanya chochote. Unasema watoto hao wanafaulu kweli? Unasema wote ni magenius kweli? Kwa nini? Kwa sababu hauoni matendo wa kile wanachokifanya. Hata kama watakaa pale baada ya kipindi wakasema sisi tunafaulu tunapata wani, utakuwa na wasiwasi. Kwa sababu gani? Hauoni ule umakini. Ili tuone kuna kitu nakuja kutarajia ibadani. Kuwa serious na Mungu. Sisi tumesema tunamtarajia Mungu. Tafuta daftari, hata counter book. Nunua peni, sema hii ni kwa ajili ya yale ninayojifunza kanisani, yale nitakayokuwa nikijifunza Mungu amenifundisha. Kaa unasoma neno la Mungu, umejifunza kitu unaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya, tumeona kabisa neno la Mungu linasema shetani ananyakua neno la Mungu kwa watu. Haya, wewe umekaa, umesikiliza kweli neno lilikuwa zuri, limekubariki, alafu ukatoka hapo ukakutana na shughuli nyingi. Shughuli nyingi, neno limepeperuka. Utakumbuka kutoka wapi? Hujaandika popote, haujafanya chochote. Wakati huo huo kwenye simu yako kuna notepad, unaweza ukaandika huko, lakini tafuta, kuwa serious. Sisi tumeamua kuishi kwa neno la Mungu. Kama tunaishi kwa neno la Mungu, tumesema tunaishi, hatuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Kwa kama tunaishi kwa kila neno linalotoka kwa Mungu, hakikisha unalichukulia neno kwa uzito. Lichukulie neno serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukilichukulia neno kwa uzito unaopaswa, utaona matokeo kwa uzito ule ule ambao unapaswa. Lakini kama utalichukulia neno kiwepesi, matokeo yako pia yatakuwa kiwepesi. Utakuwa unasikia watu wanamshuhudia Bwana ametusaidia, Bwana ametusaidia. Hivi wengine sijui Mungu anatubagua. Unaanza hivi Mungu itakuwa mimi anipendi. Mungu kweli ananipenda? Mungu anatupenda mimi na familia yangu. Watoto wangu ndio kila siku wako hivi. Mara ya mwisho lini uliwaombea? Mara ya mwisho lini uliwafundisha kweli ya Mungu? Mara ya mwisho lini uliwaongoza kwa Bwana? Hauna. Yaani mwenyewe ina maana hauonyeshi matarajio. Hauonyeshi kitu unachokitarajia kutoka kwa Bwana. Mtu mwenye matarajio kuna namna anafanya jamani. Yaani kuna mtu mwenye matarajio ukikutana naye hata njiani. Unajua mtu anayetarajia kuwa rais, ukikutana naye hapo njiani utamkuta yuko kiwepesi wepesi tu. Yaani hata sipokuambia, huyu ana nyota ya uongozi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu anavyovichukua, kuna namna anavyoyachukua mambo kwa uzito. Ukimkuta mtu mwenye shida utakuta anaguswa naye, anamsikiliza kwa unyenyekevu na upendo. Unashangaa, hawa bwana, hawa bwana. Kwa nini? Kuna kitu anakitarajia. Mungu hafanyi tu ili mradi anafanya. Mungu anaangalia, anakuambia neno lake, anataka kuwe una kitu unachokitarajia. Ndio maana hata wale vipofu walipokuwa kuna mahali vipofu wamemwendea. Yaani wamemwendea Bwana Yesu vipofu kabisa, naona hawaoni na macho yao hayaoni. Alafu anawauliza swali, unataka nikusaidie, nikufanyie nini? Yaani kwa haraka haraka si unaweza kujiuliza tu, Bwana. Yesu sasa anamuuliza wa nini huyu mtu ambaye ni kipofu? Si aone. Mwingine hataki kuona, anataka hela. Ni kipofu ndio, lakini kwani wangapi wale wagonjwa pale wanahitaji maombi wale? Wale wamekaa pale na vibakuli wanataka hela. Wape hela. Wanaotaka hela wapewe. Ndio Yesu anamuuliza Bwana, nisije nikampa mtu kitu ambacho hakitaki akakitumia vibaya. Kwa sababu anasema lulu ukimpa nguruwe anageuka naye anakuja kukurarua. Lakini mtu haoni. Anasema labda nataka, anasema Bwana Yesu, mimi hapa ni siku ya tatu sijala. Naomba ungenisaidia hata samaki mmoja. Nadhani Yesu angesema ondoka. Kaambia kamati yake inahusika na mambo ya chakula, ni samaki. Sisi tuendelee mbele. Kwa sababu una matarajio. Yule aliweka matarajio moyoni mwake Bartimayo. Anasema Yesu akipita, nimesikia habari zake. Nimemsikia akiwaponya vipofu wengine. Akipita hapa mimi kutokuona ni mwisho. Ndio maana ukiona ukisoma vizuri maandiko pale, anasema alipofika tu kipindi, yani aliposikia tu Yesu anapita, wanamwambia wewe nyamaza, sio nampigia. Yesu ndo anazidi kupaza, nihurumie Yesu, nihurumie Yesu, nirehemu, nirehemu. Kwa sababu gani? Kuna kitu anatarajia kutoka kwa Bwana Yesu. Na ukiangalia vizuri sema na lile vazi la kuomba pale alikuwa amelitupa. Yaani alijua kabisa hii ngoma hairudi tena kukaa hapa kuomba. Ninaenda kupata kitu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndio matarajio, na kweli matarajio yake ikawa ni manifestation. Bwana Yesu asifiwe. Yakatokea sawa sawa na vile kuwa inatokea. Kwani huoni kuna mtu ukisoma habari za kina Petro anasema aliwatazama akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Walimuona kabisa anawaangalia, lakini angalia yake sio ya kutaka maombi, sio ya kutaka nini, anataka kitu kutoka kwao. Wakamwangalia wakamwambia, Bwana kwanza kabisa kabla hatujaendelea, sisi hatuna fedha wala dhahabu. Wakamchanganya. Sasa jamaa amekaa kwenye hekalu anaomba miaka yote, alafu watu wanamwambia hatuna fedha wala dhahabu. Anapiga hesabu zake, hapa anafanya nini? Sasa kama watu hawana fedha, hawana dhahabu, lakini hawaishi pale. Wanamwambia bali tulicho nacho ndio tunachokupa. Akafurahi, ikarudi tarajio kwa kumbe kuna kitu anacho. Basi hapa kuna kitu nitapata, hata kama sio fedha wala dhahabu. Lakini wanamuombea na kwa jina la Yesu anamwambia inuka, kwa akapata kitu cha thamani kuliko fedha, kuliko fedha ambayo ingeweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu linapopita kwa namna hii, mimi ninakuletea tu hili neno kama kukuchangamotisha, kukufanya tupate changamoto ya kwanza kuangalia. Jikague moyoni mwako. Mimi na kumtumikia kwamba Mungu, nina matarajio gani? Nina matarajio gani? Yaani unajua Bwana, siku sio kama huna matarajio. Mimi nakwambia kuna siku utakuja kuwa surprise. Yaani kuna siku utakuja kushangazwa. Kwa sababu sasa si utarajii chochote. Yanakukuta kama yaliyomkuta Sulemani. Sulemani kuna vitu alikuwa anavitarajia. Siku amemtolea Mungu, amekuwa mfalme, akamtolea Mungu sadaka nyingi na nini na nini. Mungu usiku amemtembelea. Anasema wewe umenitolea kwa namna hii. Unataka kitu gani? Anasema mtu aweza akatoa tu hivi, alafu sio anatarajia tu chochote, anasema ngoja tu nikatoe. Alafu baada ya hapo basi tu na mimi niwe naburudika kwa nilitoa. No, Mungu anaangalia huyu mtu kuna kitu anahitaji. Lazima kuna kitu anakitarajia. Anamfuata, anamuuliza, unataka nikufanyie kitu gani? Sulemani haombi fedha wala dhahabu. Unadhani mawazo haya yalikuwa ya ghafla yalimtokea pale pale akasema mimi niwaze tu hapa. Mungu amesema 1 2 3, kulia kushoto, naomba hekima. Hapo utakuwa unajidanganya. Hilo lilikuwa ni ombi la Sulemani miaka mingi, lilikuweko moyoni mwake. Kwa hata Mungu leo akikutokea hapa ghafla, utaomba matarajio. Lakini kama una matarajio, kama wewe ni mdada utaanza, nywele zangu hizi ni kipilipili sana Mungu, uzilainishe ziwe za singa singa. Sio tarajio chochote. Yaani ndio hapo ndo naanza kuwaza sasa, ndo naanza kutafakari. Sijui nifanye nini? Sijui nifanye nini? Niombe nini? Sasa si unaga kitu unachoomba. Lakini ukiwa na matarajio kwa Mungu, hata ikitokea hapa ana kwa ana, akasema nataka nini? Nasema Mungu nataka hekima. Nataka hekima. Kwa nini? Kwa sababu hekima ni bora kuliko fedha. Hekima itanifanya kuketi na wakuu. Hekima itanifanya kutatua matatizo ya watu wengi. Hekima, hekima, hekima. Ikawa moyoni mwako. Ikawa moyoni mwako. Sio ya kuigiza siku moja wala mbili. Ndio kama tulivyosema, neno ni B, huku naendelea kuja. Siku utakapokutana na favor ya kupata hekima, unakuwa mtu mwenye hekima. Watu wanashangaa, huyu ana kipawa, ana karama. Kumbe hawajui ilikuwa ni kitu chako, ni matarajio yako. Yaani wanasema unakula kwa kadri ya urefu wa spuni yako. Wewe kama umeamua kutumia kasipuni kadogo, ka teaspoon, utakula hapo hapo na ka teaspoon. Mwingine anakula na kijiko cha chakula, atakula na kijiko cha chakula. Yaani Mungu ameweka resources ziko zote. Ni kama bahari hivi Mungu alivyoisema, alivyoiweka hapo. Wewe anasema haya, hiyo ni bahari, njooni mchote. Mwingine sasa ajabu yake jamani, maskini ya Mungu, anaenda na katispuni kuchota kwenye bahari. Anakuja na katispuni kake, anachota tumaji, anatubembeleza. Jamani, hiyo tumaji tuseme. Wengine wanachukua ndoo, mtu anaenda kuchota na ndoo yake kwa Mungu. Mwingine anachukua pipa. Mwingine anasema haitoshi, anachukua boza lile ligari anajaza mule, nataka mengi zaidi. Kwa Mungu unachota kwa kadri ya vile ambavyo una matarajio. Kwa sababu watu wanaenda kuchota zaidi, labda unahitaji maji. Mungu atajuaje sasa kama unahitaji hapo unaenda kuchota na kandoo kadogo? Lakini baadaye mimi nitakuwa na uhitaji sana. Mimi nitamhitaji Mungu sana kwenye maisha yangu. Nikiomba kwa staili hii kidogo kidogo haitanitosha. Lazima niongeze na gia ya kufunga, niongeze na kumtolea, niongeze na bidii ya kusoma neno lake. Unajua kuna level unaweza kuwa unasoma neno. Kuna level inasema kula neno.
Mtu anakaa anakula neno, yaani anasoma neno kama chakula, analikula, anahakikisha anasoma, analikariri, linaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe ujiangalie, expectation zako ni zipi kwa Mungu? Matarajio yako ni yapi? Moyo wako uwe wazi tu kwa Mungu. Unajitafakari. Hili ni somo sio tu la kukufurahisha na kuburudisha, ni somo la tafakari. Kwa hivi mimi ninamwabudu Mungu ndio, ninatarajia nini kutoka kwa Mungu? Alafu ngoja nikwambie bwana, jambo moja ambalo unapaswa kulijua siku zote, hakuna kitu kizuri kinachotokea kwa bahati mbaya. Yaani hakuna bahati mbaya ya vitu vizuri. Vitu vizuri vyote vinaandaliwa, na vitu vibaya ndio vinavyotokea tu, unajikuta kimetokea. Kwani wewe unajiandaa kufa? Sio unakuta tu siku imefika, tulikuwa naye ameondoka, amekufa. Haujiandae. Lakini vitu vizuri vyote, wewe waza vitu vizuri vinavyodumu unavyovitaka vinaandaliwa. Kama vinaandaliwa, wa kuviandaa ni nani? Sema ni mimi. Yaani ni wewe. Sio ukasema ni mimi ukanionyeshia mimi. Ni wewe mwenyewe unapaswa kuandaa kwa ajili ya vitu vizuri. Unataka kupata vitu vizuri, ni mwaka wetu wa neema na uwezo. Ongeza uwezo wako. Ongeza uwezo wako. Kama hautaongeza uwezo, utashindwa. Neno la Mungu linatuambia kabisa, mtu wa maarifa huongeza nini? Uwezo. Ili uongeze uwezo wako, ongeza maarifa. Ukiongeza maarifa, maarifa ni kama tunakuletea kwa usije kwa Mungu bure. Unapokuja kwa Mungu, wewe ni mgonjwa, tarajia. Mimi nikienda kwa Mungu napaswa kupona. Mimi sijui nahitaji mambo yangu ya uchumi yabadilike. Anza kutarajia, mimi ninamtumikia Mungu, lakini watoto wangu kama neno la Mungu linavyosema, hawataomba mkate barabarani. Hawataomba mkate barabarani. Unaliingiza neno hilo kwenye maombi, unakuwa nalo ukimtolea Mungu na mkumbusha kwa Mungu kama neno lako linavyosema. Mimi lile lile ndio ninalolitaka. Wewe si ndio mchungaji wangu, utanichunga, sitapungukiwa na kitu. Kupungukiwa kwangu ni mwiko. Mimi nitaishi nikilitazama kusudi la Bwana likiwa hai kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akikuangalia kwa namna hiyo, mtu wa namna hiyo akija kwa Mungu, hata akija kumsifu Mungu hapo, hata msifu kama mtu asiye na matarajio. Hata akija kumwomba Mungu hapo, ataomba mpaka nguo zitaroa, atatoa nyingine, atasweti, sema mbona wengine wanaomba kwa stress hivyo? Wanataka kwenda mbali. Wanajua safari yao inahitaji mafuta mengi. Wewe mwingine unaenda tu hapo. Safari unayotaka kuiendea ndio inayoamua ujiandae. Sasa mwingine unaenda tu hapo ndege. Si hata kwa mguu tu unaenda. Nasema mimi kwanza sina haraka, wache watangulie. Wanaoenda zao feri watangulie. Na anaenda feri na asema mimi feri sio mbali, ni saa nafika. Mwingine anaenda Bagamoyo, atajiandaa kabisa zaidi. Zaidi ya wewe, mimi niwahi zaidi nitachelewa. Kwa sababu gani? Anajua anakotaka kwenda. Anakotaka kwenda ni nini? Matarajio yako moyoni mwake. Anaangalia, mimi nataka Mungu anipeleke umbali huu. Ndio maana anasema Abraham ameambiwa na neno la Bwana kuwa yeye atakuwa ni baba wa mataifa mengi. Alafu ana miaka 100, yaani mpaka ana miaka inaenda inasoma inasoma mpaka inafika 100. Hakati tamaa. Haachi kuamini alichokiamini kwa sababu ana matarajio. Anamjua huyu Mungu, kwa Mungu huyu akisemaga neno lake ni kweli na ni hakika. Hana kubadilisha badilisha. Sasa Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha matarajio yako yanakuwa wazi sana mbele za Mungu. Yaani asije akakuzidi mbwa. Unajua kama umefuga mbwa kwako alafu kaja una kamfuko hivi mkononi. Utaona ile mbwa anapokujia kwa shangwe na kigeregere na kutikisia na kamkia na nini. Anatarajia jua umo kwenye lambo humo. Umo kwenye kamfuko alikobeba huyu baba huku. Kuna kakitu kangu ameweka humo. Ana matarajio, anakutarajia kwa ukija unaleta neema. Sasa unamjia mzee wa siku, Mungu wa miungu, Mungu mwenye nguvu. Unakuja tu unasema, ngoja tu nipendeze niende kanisani. No. Hujitendei haki. Yaani hujitendei haki mwenyewe. Hakikisha na matarajio. Tarajia kitu. Mungu atafanya sawa sawa na kile kitu nacho kitarajia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni nini kinachowafanya wanafunzi wengine wasome mpaka waweke miguu kwenye ndoo za maji? Yaani usiku anakuta usingizi unakuja, anasema mimi sikubali. Anaweka ndoo na maji ya baridi, anatia mle miguu, anaendelea kusoma, anasema sikubali. Nini kinamfanya afike umbali wote huu?
Anaiona division 1. Anasema mimi nikilala leo hapa division 1 nimeikosa. Kwa nini kitanifanya niongeze bidii? Nitie hata miguu kwenye maji ili nisome nifike viwango ambavyo ninataka kuvifikia. Mpendwa, kuwa na matarajio kwenye maisha yako. Hakikisha unayo matarajio, yawe wazi. Mimi sikwambii sasa hivi tu peke yake. Hapa unaweza ukajiskani ukajua. Wengi najua hatuna. Tunakuwa tu tupo, tunaona tungoja iende irudi, lakini nenda nyumbani, kaa chini, sema Mungu, nimesikia neno lako, umenifundisha. Nahitaji, kuna vitu ambavyo ninatamani kukuona. Usiombe tu ugali na maharage siku umekosa chakula na unawaza Mungu huwaga anabariki na watu na kuwapa vyakula. No. Omba kwa ajili ya mambo makubwa. Omba kwa ajili ya kesho unayoiona. Ombea watoto wako, ombea huyo mume wako. Ombea vitu ambavyo unatamani kuviona kwenye maisha yako vinakutokea. Nimesema vitu vizuri vyote vinaandaliwa. Unaviandaa ili tutajuaje kuna matarajio ya vitu vizuri kukupata kwenye maisha yako? Unajiandaa navyo. Jiandae navyo. Nataka nimekwambia mwanzo kabisa, nataka kumiliki gari. Hauna hela saizi ya kununua gari. Anza kutafuta leseni unayoiweza. Jifunze kuendesha. Ili siku itakapotokea unakuwa tayari uko kwenye nafasi ya kupata kile kitu ambacho Bwana ana kubarikia nacho. Na hakika haitakuwa tena kuwa ni maajabu, bali utakuwa umeujua mkakati kwa kumbe nikitaka kupata kitu kwa Mungu naweza nikafanya 1 2 3 1 2 3 na kikatokea. Ukamwambia na mtoto wako, ukamwambia na mwingine na mwingine, na baadaye ukaja kuwa msaada kwa watu wengi kwa sababu umezijua kanuni. Mungu anaheshimu kanuni zake, anaheshimu kanuni zake. Ametuwekea mioyo iweze yani weza kutengeneza picha. Tengeneza picha ya maisha fulani unayoyataka yani. Kaa tengeneza picha ya yale maisha unayoyataka. Sema haya maisha ndio unayoyataka. Usianze kusema oh, sijui wenye fedha wataenda jehanamu, sijui ngumu kupita kwenye tundu la sindano, sijui nini na nini. Sisi hatupiti kwenye matundu ya sindano rafiki. Sisi tunamtumikia Mungu tunayemjua, na fedha kwetu sio kitu cha nani sijui cha kutuogopesha, ya kutupeleka jehanamu. Sisi fedha ni watumishi wa Mungu. Fedha inapaswa kututumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe ukiwa unaitumikia fedha itakuamuria cha kufanya. Lakini wewe ukiitumikisha fedha, fedha yako itaamua, yani itafuata kile unachotaka wewe. Wewe ndio utaiamuria cha kufanya. Lakini kama ujioni kwenye level hizo, unaona tu fedha ni ya kukutuma, unastahili tu ufanye kazi ili upate hela, unastahili tu ufanye nini na nini. Sikatai, kwa muda unaweza ukawa unafanya, lakini wakati huo huo una mkakati wako ndani kuwa mimi sitakuitumikia fedha maisha yangu yote. Mimi sitaitumikia fedha, nataka fedha initumikie. Nataka fedha yangu itumike, initumikie. Naweza nikaituma ikaenda, naweza nikaituma ikafanya kitu kwa niaba yangu, mimi nikiwa nafanya vitu vingine ambavyo ni sawasawa na Mungu anavyotaka. Kwa bila matarajio ya namna hiyo haitakuja siku itokee. Hakuna bahati bahati. Ulimwengu wa roho unaendeshwa na nini? Kanuni. Kama vile usivyoenda kupanda shambani. Si unaona pale nje miogo mtu amepanda. Kama hakupanda miogo, hata kama alilima shamba, hata kama anapalia, hata kama anafanya nini, hatavuna kitu kwa sababu hajapanda chochote. Ukipanda unavuna, usipopanda huvuni. Yaani question ni nyepesi sana, yani haihitaji hata wanasema haihitaji hata dimbini. Yaani ni question nyepesi sana. Usipopanda huvuni. Usipokuwa na matarajio hupati chochote. Ukiwa na matarajio unapata kitu kutoka kwa Mungu. Yaani haihitaji sayansi yoyote hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini unanielewa, na tuangalie labda kwa kuongeza upana wa tafakari yetu, tuangalie faida ya matarajio. Sasa matarajio yana faida gani? Mimi ili niwe na matarajio yana faida gani? Nasema kama ulichelewa, nasema matarajio ni imani. Yaani naamini kitu fulani kinatokea, unakitarajia. Najua kama Nuhu ameambiwa tu na Mungu kwa mvua itanyesha. Tunaona ameamini, anaanza kujenga safina. Yaani hakuna mvua wakati huo, hakuna sijui hata mawingu hamna. Lakini anaanza kutafuta mbao, anajishughulisha, anaenda kuna watu Nuhu acha wewe Mungu, neno la Mungu hili litakuwa umechanganyikiwa wewe. Neno hilo linawachanganya sana watu. Lakini Nuhu yeye anasema neno la Mungu amesema. Sina wewe umewahi kuambiwa huko mtaani, watu wanaosoma soma sana neno wanakuwa kama vichaa.
Najaribu kulidunisha neno la Mungu ili usilichukulie serious. Wewe lichukulie kwa serious huo, unasema kama nikiwa kichaa it is okay. Bora tu niwe kichaa, lakini kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu ninajua nina matarajio na hiki kitu ninachokifanya. Nina matarajio ya hiki kitu ambacho Mungu amekisema. Yeye asemagi uongo. Yaani hakuna jambo kubwa. Amesema hakuna jambo kubwa la kumshinda Mungu. Kuna mwamba mmoja anaitwa John Knox. Aliomba, alikuwa anaiomba nchi. Yaani anaiomba nchi. Anasema Mungu nipe it's kwa Scotland I think. Anasema Mungu ninaiomba Scotland. Mungu ninaiomba Scotland au nife. Naona anavyotarajia kwa namna hiyo. Alafu siku anatokea Malakia, anazungumza anasema, ninayaogopa maombi ya John Knox kuliko majeshi hata ya hii sijui Ulaya nzima yakikusanyika kuja hapa. Kwa nini? Kwa sababu mtu Mungu amemwomba Mungu kwa namna hiyo, yani kwa muda mrefu. Anamuomba Mungu sababu kuna kipindi kunakuwa na mahali kuna barafu huko kwao kuna baridi sana. Anakaa mtu mahali hapo kwenye barafu anapiga magoti mpaka kwa panayeyuka kabisa barafu na kila kitu panakuwa pakavu. Mtu amepiga magoti anamuomba Mungu, anamtafuta Mungu kwa kiwango hiki. Ana matarajio, anaitaka ile nchi. Anataka kwa neno lake. Amesoma neno la Mungu limwambia kwa neno lako nchi itatawaliwa. Kwa neno lako nchi itaenda. Elia anakuja anamwambia Ahabu kwa sababu anatangaza tu kwenye taifa hakutakuwa na mvua kwa neno langu. Nadhani ni simple tu hivyo. Anajua Mungu anayemwabudu. Anatarajia kwa nikisemaga hivi. Amesema mimi ni mfalme, mimi ni kuhani. Kisoma kwenye Ufunuo kule anasema Bwana Yesu ametununua sisi wote ambao tunamwamini kuwa makuhani na wafalme. Sasa kama ni kuhani na mfalme, wanakuambia kuna kipande cha ardhi yako huko watu wanachukua. Kama mfalme sisi tutafanya nini? Hamna. Kiwa mfalme neno lako ni sheria. Na wafalme kama Biblia inavyosema, mfalme alikuwa anaweza kumfanya mtu hai akawa hai, akimsema huyu afe ni dakika mbili nyingi umekufa. Ameuliwa hadi Yohana Mbatizaji mwenye upako wa Mungu. Kwa sababu tu ya wishi za kijinga watu wanatakiana birthday huko, yeye hata haimuhusu, lakini kuna mtu ameomba kichwa chake. Sasa kwa sababu ni mfalme, anaweza kumpa mtu chochote. Anasema neno lake ni sheria. Kwa na wewe kwenye ulimwengu wa roho unayo hiyo nafasi ya mfalme. Usihitaji vitu kama mnyonge. Yaani sasa sijui Mungu, sisi masikini sisi, sijui nini. Wewe ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitambue kwa nafasi hiyo. Tanzania inakusubiri iende kwa neno lako. Sema umelala sana unajishukulia poa yani. Tanzania inatakiwa iende kwa neno lako. Unapotamka wewe huko huko uliko kwa hiki kiende hivi, neno lako lina nguvu, linavuma, linaenda. Maisha yako unayanenea vitu unavyotaka vitokee. Mambo yasitokee tu kwa kukushtukiza ukasema mimi nina bahati mimi. Yaani nakutaga tu inatokea hivi, nakutaga tu, nakutaga tu imekuwa. No. Anza kutengeneza utaratibu wa kuyatengeneza maisha yako. Program your life. Yatengenezee namna, yatamkie maisha yako. Kile unachokitarajia ndani kitoke nje. Kile unachokitoka ndani. Nizungumza kwanza faida ya matarajio. Matarajio hukupa uvumilivu wa mchakato. Mtu mwenye matarajio anakuwa mvumilivu na mchakato. Kama una matarajio, yaani kuna kitu nakitarajia kutoka kwa Mungu, mchakato unakuwa, unajua tunasema mchakato ni process. Watu wengi wanapenda results au matokeo bila kutaka mchakato. Watu wanapenda kuona akisema akiweka mkono juu ya wagonjwa akisema kwa jina la Yesu toka. Mapepo yanakimbia. Yani wanapenda hiyo. Yaani hiyo ni tamu sana, hata tukikwambia yani uwe na hiyo ni tamu sana yani kuwa nayo. Lakini inatengenezwa. Lazima uitengeneze ili neno lako liwe sheria, ili neno lako lifike kwenye hiyo habari. Lazima uwe na matarajio. Matarajio yanakupa uvumilivu wa mchakato. Ndio maana nimekwambia kuna mtu alikuwa anapiga magoti hadi barafu zinayeyuka. Bado anamtaka Bwana, anasema naitaka ice cream. Unajua barafu ile ya baridi wewe. Si unajua hata kila tu ice cream kadogo kakikaa mdomoni na mtu amepiga magoti pale. Kila siku yuko pale. Unamwona Elia huyu, anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama za kwetu, lakini aliomba kwa bidii. Unaona kuna bidii hapo. Alikuwa anaomba kwa bidii. Sasa ukiambiwa bidii ina maana unafanya kwa nguvu zaidi ya kawaida ili ufike vile viwango sasa vya kuweza tu kusema ehe, kamwambieni hata shuka kwenye kitanda alichokilalia, Au kwa sababu kama mimi ni mtumishi wa Mungu kina Elisha. Sawa, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, simple wala sio maombi magumu. Sema kama tu mimi hapa Elisha ni mtumishi wa Mungu, moto na ushuke. Na moto unashuka unatii. Kwa sababu gani? Ni mtumishi wa Mungu. Haiji peke yake hiyo. Hiyo ni mamlaka inatengenezwa. Lakini kwa sababu ana matarajio ya kufanya vitu vya namna hiyo, ndio anajikuta anajitoa kwa kiwango hicho. Kwa kimwona mtu anajitoa sana kwenye kazi ya Mungu, anajitoa kufanya, anajitoa kutoa, anajitoa kuwa mwaminifu, anajitoa. Usizani tu sema huyu. Kuna watu jamani wanampenda Mungu. Wana matarajio yao, wanajua kuna kitu tunakihitaji kwa Bwana. Kuna kitu hiki nikifanya hivi naona hapa ndo kinasogea. Neno la Mungu limesema kanuni yake ni hii, nikifanya matokeo yake ni haya. Nikifanya nimeambiwa ni watii wazazi. Siku zangu zinakuwa nyingi. Wewe unataka siku nyingi? Endelea kupambana kula mboga mboga. Kazana sana kula mboga mboga na nini na nini. Sikatai, ni jambo la msingi, lakini ukiziacha kanuni ambayo neno la Mungu, waache wazazi wako wanakunungunikia huko, kula na mboga mboga zako, utaona kipi kitakachoenda kati ya hivyo viwili. Fanya vyote, lakini usipuuze kimoja. Kama tunaheshimu mazoezi tu peke yake, hauheshimu neno la Mungu lililosema, utaishi kidogo hakika. Hata ukila mboga na manini utagongwa na gari na afya yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa fuata kanuni. Fuata kanuni ya neno la Mungu linavyosema. Heshimu mchakato, matarajio yanakupa uvumilivu wa mchakato. Mchakato ni mgumu. Aliwahi kufundisha baba imani hapa siku moja kuwa hata mkate watu mnaupenda kuula, lakini mkate uko unaandaliwa, unapita kwenye maumivu makali. Huo ndio mchakato wa kutengeneza, unaunguzwa mkate na jamani sijafanya chochote, unapitishwa kwenye maoveni sijui na manini, unaunguzwa kweli kweli. Alafu ukitoka asubuhi, watu tunataka mkate, mkate, mkate. Kwa nini? Kwa sababu mchakato ni mgumu. Watu wanapenda tu kushangiliwa, yani wanapenda tu na mimi nishangiliwe, na mimi niwe star, na mimi sijui niwe nani. Kuna mchakato nyuma ya pazia. Watu hawakuonyeshi. Tunao ya kuonyesha hapa, tunaokuhubiria hapa hadharani hapa. Hayaidani hapa tu. Sio show tu za hapa. Kuna mahali huko ambako wewe huoni. Yanafanyika mambo mengi kuliko hayo unayoyaona hapa. Hapa sisi dakika saa moja tu. Sasa huko kuna wiki, kuna miezi. Namuomba Mungu, Mungu nisaidie, nipe kitu cha kusema na watu wako. Hujui leo mimi nimelala saa ngapi, natafuta kitu za Mungu nisaidie, nisaidie. Mpaka saa 9 usiku bado sijapata kitu cha kusema na watu wa Mungu. Unaona tu ni rahisi tu ukifika tu unashika mic, Bwana Yesu asifiwe. Njoo siku useme uone. Utaona Biblia hivi ilivyo ndogo. Ukianza mwanzo ukifunua pa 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 unakuta uko Ufunuo. Hauoni neno lolote, kavu kavu. Kwa nini? Kunahitajika maandalizi, sio tukio tu likushtukize. Bado mchungaji hajakupa nafasi ujipange uje hapa, anza kujiandaa mapema. Kwa ikitokea na mimi mchungaji akasema Jumapili, natoboa. Sio kusema tu hilo. Andaa maneno hata reserve kwa isije ikatokea siku watu wakanishtukiza tu niko kwenye daladala, wakasema mtumishi wa Mungu waombe hapa. Unaanza sisi hatupendi mambo ya dini, sijui tunaheshimiana. No. Hauna kitu. Ukiwa na kitu cha kusema utasema, na utaitafuta nafasi ya kukisema. Hata akikuzuilia utaitafuta nafasi nyingine tena utakisema, kwa sababu kiko ndani yako. Lakini huna kitu, utakuwa unaanza kujifanya mstaarabu mstaarabu hivi. Oh, wakiweko watu wengi, tuna mchanganyiko wa dini, usiseme Bwana asifiwe. Haya. Tuangalie faida nyingine ya matarajio. Matarajio huimarisha imani yako. Ukiwa na matarajio, imani yako haipungui. Kwa sababu matarajio yanaendelea kukupa, yani ni kama kitoto kinapocheza tumboni. Inaendelea kukupa tu nguvu ya kusema jipange, fanya hiki na hiki. Ukitaka kujisahau, labda mimba yangu, labda katoto kamekufa, au kimekupiga teke, nenda kaombe Mungu, wewe unalala nini hapo? Unaenda unaomba. Mimi nahitaji Bwana, mimi nahitaji niwe sijui niwe mtu mkuu. Alafu umelala. Ukuta usingizi hadi unaisha. Kwa sababu kuna kitu natarajia, sema watu wanaotaka kuwa watu wakubwa waradi kama wewe. Unaamka unaenda unaomba. Nini kinakufanya hivyo? Kuna matarajio unayotarajia. Lakini bila matarajio, wewe saa 2 unasema wamesema tulale masaa 8. Hata wanaosema ulale masaa 8 hawalali 8. Unalala usingizi gani? Unafanya mazoezi ya kufa ni?
Utalala sana huko siku umekufa. Yaani ukifa utalala, utalala, hakuna atakaye kubuguzi, utakuwa uko peke yako chini ya ardhi huko, hakuna atakaye kusemesha, utalala mpaka uchoke. Ila saizi ni nafasi ya kufanya na kuacha matokeo. Usikubali kuondoka duniani ukiwa tu upo upo. Tarajia kusema mimi dunia, mimi naondokaje? Naondokaje kizembe? Mlilie Mungu sasa mimi sitaki kuondoka kizembe. Kama watu wanaondoka wanaacha majina yao. Kama watu wanaondoka madaraja yanaandikwa majina yao. Kama watu wanaondoka mitaa inaandikwa majina yao. Kuna watu walikufa kitambo, ukipita kwenye mitaa huko vituo vya madaladala wameitwa wao. Kwa nini wamekuwa wao? Kuna kitu walifanya cha pekee. Kuna vitu wamefanya, wameacha majina yao, wameacha legacy inayoishi, wameacha matokeo yanayoishi. Sasa sio rahisi kama unavyotaka. Fanya kitu exception, fanya kitu tofauti. Zingatia hilo. Tarajia kusema mimi jina langu halitakufa pamoja na mimi. Yaani kuna watu unajua wamegoma kufa. Kuna watu nilikuwa nawafundisha pale nishangaa, naambia dunia tulionayo leo inaongozwa na mawazo ya watu waliokufa. Watu wakawa wanashangaa, oh, sijui inakuwaje inakuwaje. Kaangalie, wako watu waliokuwa na hata hizi mambo sijui si demokrasia sijui nini. Walikuwa kwa ma great thinker kina Aristotle sijui kina Newton sijui kina nani, walikuwa wanatengeneza mavitu ambayo mpaka leo tunahangaika nayo. Ukisema hivi ukirusha jiwe linarudi sijui nini na nini. Na watu walikuwa wanaumiza kichwa, kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imefanyika hivi? Wametengeneza vitu. Kwa wewe tutakukumbuka kwa lipi mpendwa? Tafakari, unatarajia nini? Uondoke tu duniani kizembe kizembe? Muda nao unanikimbia sana. Ngoja nikuongezee faida kadhaa za matarajio ili unapokuwa nayo yakusaidie. Unapokuwa na imani kwa mimi namwamini Mungu, sijui katika mambo ya uzao, katika mambo ya uchumi, katika mambo ya nini. Nini nitarajie? Kwa nini niwe nayo matarajio? Matarajio hukufanya kushangilia na kupokea sawa na ulivyoamini. Matarajio hukufanya kushangilia, yani pale unapopokea sawa na ulivyoamini. Hii ina maana gani? Wewe unaamini Mungu atanipa mtoto. Unajua kabisa hii mimba ni katoto kapo huko ndani. Siku unajifungua kinguruwe. Utaanza kushukuru Mungu, bora nimejifungua. Katoto kako kametokea. Kwa sababu ulikuwa unatarajia mtoto na mtoto yukoje? Hata akizaliwa unasema hii sio mtoto ni nguruwe. You see? Lakini kama ulikuwa na matarajio ya mtoto na akaja mtoto, Mungu ni mwema. Na kucha kama za baba yake, sijui na sura, na kichwa hiki, na nini na nini, kama yeye alivyo. Na sura ni ya kwangu. Kwa sababu gani? Ulitarajia na imetokea sawa sawa na nini? Na ulivyotarajia. Kwa wewe kama hautarajii, utakuwa huwezi kushangilia. Kwa sababu sasa chochote kinachotokea wewe ndio unaona tu unashtukizwa nacho. Na unaona mwingine anasema amejifungua gesi, sijui nini. Yaani vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Lakini matarajio yanakusaidia ushangilie sasa kile kitu kinachokuwa kinatokea kutokana na kile kitu. Lakini kitu kingine, matarajio huonyesha uhai wako katika roho. Umeona? Yaani kile kilicho ndani kitaonekana huku nje. Itaonyesha uhai. Itaonyesha kuwa kuna kitu na yaani kuna kitu kiko ndani kinafurukuta huku ndani. Watu wakiona wanasema hili tumbo hili sio gesi. Hii tumbo kuna kitu kiko ndani. Matarajio. Nimetolea huo mfano mara nyingi kwa sababu ni mfano rahisi kueleweka na kila mtu, ili ujue matarajio yanafanyikana kwa namna gani. Alafu matarajio, faida nyingine, yanakusaidia kukusudia. Yanasaidia kukusudia na kuandaa mchakato. Kama neno la Mungu linavyosema kwenye Ayubu 22:28 kuwa utakusudia neno nalo neno litathibitika kwako. Matarajio hukusaidia kuandaa au kuandaa mchakato. Kuna yani kujiandaa kwa ajili ya huo mchakato kama hivyo Ayubu 22:28 anavyosema. Lakini ya mwisho kwenye faida, matarajio yanakupa ujasiri wa kukabiliana na vikwazo. Mtu mwenye matarajio, wewe unadhani Unadhani mara ngapi watu walikuwa wanamcheka Ibrahimu? Wanamcheka, wanamwambia wewe unajiita baba wa mataifa mengi, mtoto wako yuko wapi? Ana miaka 99. Anasema mimi ni baba wa mataifa mengi. Alafu akimuuliza mtoto wako yuko wapi? Anasema sina mtoto hata mmoja. Alafu mimi ni baba wa mataifa mengi. Unaona hiyo equation inapokuwa ngumu kuielewa. Wanasema labda basi utaoa kabinti, pengine utapata kamke ukiwa mzee utapata kamke kadogodogo. Mke wako ana miaka mingapi? Anasema mke wangu naye ana miaka 90 na tumbo lake na mambo yake ya wanawake yamekoma. Alafu mimi ni baba wa mataifa mengi. Watu wanauliza how? When, which, where, how? Majibu yote hayo Mungu anajua namna anavyoyajibu. Kwa sababu yeye umeendelea kutarajia, Mungu anakupa sawa na matarajio yako. Kwa haraka haraka, ili kuhitimisha somo letu, nikupe sasa namna ya kutengeneza hayo matarajio. Kwa sababu nikiishia tu kukufundisha matarajio, nisikwambie namna ya kuyatengeneza hayo matarajio, nitakuwa sijakusaidia. Hili ni pointi ya muhimu sana, kutengeneza matarajio. Namna ya kujenga matarajio. Namna ya kujenga matarajio, kwanza ni kuhakikisha unalisoma neno la Mungu na kuliona kama ni yani tuseme ni dozi ya mwisho kwa changamoto zako. Yaani ni suluhisho la mwisho la changamoto zako. Ni suluhisho la mwisho ya uhitaji wako. Kwa hiyo ulisome neno la Mungu kwa sura hiyo. Kwa unapolisoma neno la Mungu, usilisome tu kusema si ni Biblia wanasema tusome. Soma na litafakari. Soma na hakikisha kwa hii ni dozi ya mwisho ya kubadilisha maisha yangu. Yaani hiki sio kitabu tu, sio kitabu cha story ya hadithi. Hili ni neno la Mungu, ni suluhisho la mwisho kwa changamoto zangu zote ninazokutana nazo. Kwa sababu kile unachokitafuta kwenye maisha kipo kwenye neno la Mungu. Kile unachojaribu kukihitaji kiko huko. Kwa kama hii ni kweli, tena sio kweli tu, ni kweli yote. Kama hii ni kweli yote, hakikisha unaijua. Soma neno, jifunze, litafakari, lielewe, utaona changamoto zako zikivuka. Hapo sasa utakuwa umetengeneza matarajio. Kwa ina maana unapoishika Biblia, yani moyo wako uwe na matarajio. Unaposhika Biblia kwanza kusoma, useme na sasa naanza kusoma hadithi. Yaani unauambia moyo wako sasa unaingia kupata tiba. Unaingiaje vile kwa daktari hivi? Hivi unaingiaje kwa daktari kwa kwenda kumuona alafu unaumwa? Si unaingia na katumaini fulani kwa huyu daktari, jamani akinisikiliza. Hapo akaniambia pole bwana, tatizo lako dogo. Unakuta hata kama ulikuwa na pressure za ugonjwa zinashuka zinapoa. Unaanza kuona kumbe kitu cha kawaida. Hata kama ilikuwa jambo kubwa sana. Lakini neno la Mungu naliendea tu kawaida. Niendee nalo kwa namna hiyo, kama unaenda kwa daktari, kwa huku nienda kukutana na masuluhisho ya mambo yangu. Ukijua hivyo, hautasukumwa na mtu yoyote kusoma neno. Hautasukumwa na mtu yoyote kulitafakari neno. Utakuwa na furaha unapoliendea neno la Bwana. Utasema, neno limekuja kwa ajili yangu, neno liko kwa ajili ya kutatua changamoto zangu. Utalisoma na utalielewa. Kitu cha pili ambacho kitakusaidia kujenga matarajio, jibinafsishie au kulibinafsisha neno. Kulibinafsisha neno. Unaposoma neno la Mungu, anza kujibinafsishia. Kwa sababu neno la Mungu siri yake inatuonyesha mambo tunaweza kutarajia. Ndio maana limetupa mfano. Kuna watu huku ndani walikuwa hawaoni, lakini kwa kuliamini neno wakapata msaada. Kuna watu huku ndani walikuwa sio na changamoto ya mambo ya uzazi, wakapata masuluhisho yao huku. Sasa unakuta na wewe pengine unapitia changamoto hizo hizo. Huku umeonyeshwa maana ya kufuatilia. Ifuatilie. Sema kama neno linavyosema, mimi ninapata, mimi ninakuwa, mimi ninaenda. Neno limesema hivi, Bwana ni mchungaji wangu, naweka jina langu. Mimi Japhet Katana, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. We kama hutaki unasema ni Daudi alisema, shauri yako. Mimi nasema ni neno la Bwana lilisema kwa kupitia kinywa cha Daudi, na mimi ninaweka na jina langu, najibinafsishia neno. Yaani wewe utajua wewe, mimi najibinafsishia linakuwa la kwangu. Kwa sababu nimelibinafsisha, nimelipersonalize, nimejiweka kwenye ile nafasi, linazalisha matarajio ndani yangu. Linazalisha matarajio ndani yangu. Kumbe mimi Mungu ananipenda. Mimi ndiye mwana wa Mungu. Jitaje jina lako pale. Mimi sijui nani nani, bini fulani fulani, ni mwana wa Mungu. Hey, ni mwana wa Mungu. Neno la Mungu limesema hivi na hivi. Mimi ni hivi na hivi. Mimi ni hivi na hivi. Mimi ni mzima. Kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Mimi sijui nani na nani. Unalibinafsisha neno, linazalisha matarajio. Alafu jambo lingine nataka kusaidia kuongeza matarajio yako ni kutenda kwa imani. Tenda kwa imani. Ukiamini neno la Mungu, kaliamini kama nilivyokuambia ni dozi ya mwisho, linaanza kukupa matendo.
Linaanza kukupa kutendea kazi. Mimi ili nisipungukiwe na kitu nifanye nini? Ili mimi yani linaanza kukupa hatua za kufanya. Imani yoyote inakupa pilika pilika. Yaani mtu mwenye imani anakuwa na pilika pilika za kufanya. Anakuwa na kitu cha kufanya. Yaani muda wote kuna kitu kinamsukuma kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna kitu anakiamini. Lakini wewe ukisema umeamini na uko passive. Mama aliyekuwa anatoka na damu alikuwa ameamini kwa Yesu ataniponya. Hakukaa nyumbani akasema akitaka. Yaani unajua kuna muda mtumishi wa Mungu anamwombea Mungu, anamwombea mgonjwa labda, anasema Mungu kama ni mapenzi yako utamponya. Lakini pengine akaja kuwa mtu mkuu, pengine akakutumikia akipona. Hizo ni mbwembwe. Ukilisoma neno la Mungu, neno la Mungu linasema watu waliokuwa affected na magonjwa wanapaswa kuwa huru. Kwa magonjwa wewe ni kuamuru, huyu nataka awe mzima. Anakuwa mzima kwa neno lako, unazuia kifo chake, unaamsha matarajio ndani yake. Yule mtu alipowatazama wale wakina Petro kwa namna ya matarajio, akitarajia kupata kitu kutoka kwao, wakamwangalia na wenyewe wakasema tena. Sasa akamkazia macho machoni, akamwambia kabisa, hatuna fedha na dhahabu, tulicho nacho tutakupa. Lakini jambo la mwisho, tamka matarajio yako wazi. Muda wetu umekwisha, lakini jifunze kutamka matarajio yako. Usiangalie hali za nje. Hali za nje mara nyingi imani, ili tuseme wewe una imani, lazima mambo unayoyasema yapingane na hali iliyopo. Yaani hapa sasa ndio tutasema una imani, yani hapa sasa ndio vitu vimekolea. Yaani ili watu waseme imani yako ni nzuri au ni thabiti na ni hakika, lazima iwe tofauti na hali iliyopo. Sasa mimi nikisema namwamini Mungu, moto ulao, kuna madhabahuni, kuna tiles. Sasa si zipo. Sasa naamini nini? Zipo ndio, tayari zipo. Sasa imani ni pale hazipo, watu wako, yani hakuna hata kuta, hakuna nini, lakini naamini kwa hapa patakuwa ni mahali pa watu wakuu. Hapa pana neema. Hapa pako, yani wakati pako hivi hivi. Hali inakataa, mazingira yanakataa, vitu vya nje vinakataa, lakini wewe kwa neno unaamini na unatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yako yote yakipingana na imani yako, ujue matarajio yako hayako sawa. Kwa sababu unakuta mtu anatarajia tofauti na anachosema. Ukiwa uko kanisani unaomba ndio, Mungu nibariki, Mungu nisaidie. Ukifika huko mtaani, sisi ndo wale wanyonge, sijui masikini, sijui nini, uchumi utatuua. Alafu ulikuwa unamuomba Mungu huku kwa utapungukiwa na kitu. Unasema vyuma hivi vinatumaliza. No. Sema mimi uchumi wangu hautegemei mambo ya dunia. Wenyewe wale rushwa sijui wafanye nini, lakini yuko Baba juu ambaye kwake kuna vitu vyote. Ukifanya hivyo unapiga hatua. Muda wetu umekwisha na tumshukuru Mungu kwa ajili ya somo letu. Tuombe. Bwana Yesu, Mungu mwaminifu, tunakushukuru. Asante kwa sababu umesema nasi kuhusu matarajio. Ninawaweka mikononi mwako watumishi hawa kwa sababu Bwana umewaona mioyo yao, umewatambua haja za mioyo yao. Katika jina la Yesu ninawakabidhi mikononi mwako. Baba, uwajalie neema, uwajalie kulielewa hili somo zaidi ya upana na umbali ambao nimefundisha. Bwana Yesu, mimi nimesema kwa uchache, lakini Roho Mtakatifu unayejua yote na kufundisha yote, kweli yote iko ndani yako, ikaendelee kusema na watoto wako, ikaendelee kuwafundisha na kuwabariki. Katika jina la Yesu niwakabidhi mikononi mwako. Amen. Amen. Bwana awabariki. Amen.